Kilwa, Ruangwa, Nachingwea, Lindi mjini. Kule nilipopita nilipewa sifa kwamba askari wa vituo vile wanafanya kazi, kwanza wanafanya kazi kwa umoja, wana ushirikiano mkubwa, wachapakazi, sio wavivu, sio watu wa majungu, sio watu wa fitina. Nidhamu iko juu, wanazingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo na maelekezo. Sijui na nyinyi kama mko hivyo, na wasiwasi kidogo yani, kama mko hivyo na nyinyi. Maana kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo makao makuu kabla sijatoka, maana kabla sijaenda sehemu lazima nipate taarifa ya jumla ya kituo ninachokwenda. Kituo hiki ambacho kina matatizo, kituo hiki gereza wilaya Masasi kuna matatizo, watu wamfanye kazi wa kuzingatia taratibu, sheria, kanuni. Muda mwingi mnatumia kwenye majungu, muda mwingi mnatumia kuwagombanisha viongozi. Sasa nimekuja kuwaambia mwache tabia hiyo, nataka mfanye kazi. Hii kazi kila mtu ametoka kwake kijijini, yeye mwenyewe kwa utashi wake amekuja kaiomba hii kazi. Sasa tumeomba kazi, tufanye kazi. Sisi zote tunapita. Kulikuwepo watu ambao walitangulia, wamefanya hizi kazi, imefika wakati wakavua jezi, wamepumzika. Ndio taratibu ulivyo. Ni kazi ya serikali, kazi ya umma, kazi ya wananchi. Mheshimiwa Rais Machi 25 alipokuja makao makuu mwaka jana, alisema jeshi ni Watanzania. Sisi ambao tumevaa magwanda kwa sasa hivi tumepewa majukumu haya kwa niaba ya Watanzania wengine. Sasa na kazi hii inaongozwa na sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Hatufanyi kazi kwa utashi wa mtu kichwani. Leo ameamka kwamba anaenda kufanya hivi, hapana. Na ndio maana tuna prison routine. Ule ndio mwongozo wa kila siku, nini tufanye tunavyoamka mpaka tunarudi nyumbani kulala. Kwa hiyo tufanye kazi. Na kitu kimoja kizuri kwenye jeshi, kuna namna ambavyo yule ambaye anakwenda kinyume, namna kudili naye. Mimi siwezi kurupuka tu hapa nikaja kwamba huyu hataki kazi nini nifanye. Naambiwa kwenye mwongozo wa utendaji kazi, kila mtumishi wa jeshi anapaswa kufanya 1, 2, 3. Kinyume chake asiyefanya natakiwa umchukulie hatua 1, 2, 3. Yaani kazi imerahisishwa, wala sipati tabu kuumiza kichwa. Kwa yule ambaye anakwenda kinyume taratibu, nini kifanyike juu yake kiko bayana, ni mimi tu kutekeleza. Kwa hiyo nawasisitizia, nataka nidhamu kwenye jeshi, kufanya kazi kwa ushirikiano, umoja, lakini zaidi muwe na upendo miongoni mwenu. Sitaki kuona makundi ndani ya jeshi. Kwa haraka tu hapa nilikuwa napitia taarifa ya mifuko ya dharura katika mkoa wa Mtwara. Nakuta askari wanachama, askari si wanachama. Huu tayari mpasuko, mgawanyiko, siwezi kukubali. Nimeagiza mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja kila mtu ajiunge ambaye hajajiunga. Kwa sababu likitokea tatizo mimi ndo napata tabu, naumiza kichwa. Mtu amefiwa na mtu ambaye amefariki kwa mujibu wa taratibu za kiutumishi anatakiwa serikali ihudumie. Lakini kwa wakati ule ni vigumu. Hii mifuko yetu ndio inafanya jukumu hilo. Inagharamia, baadaye tunarudishia zile fedha.
Na kwa mwaka wa fedha uliopita hakuna kituo hata kimoja ambacho kimehudumia nikashindwa kurudisha zile fedha. Sasa ambaye si mwanachama nafanyaje? Nikiwa RPO Morogoro kuna askari wa Kiberege waligoma kama miongoni mwenu kujiunga na mfuko. Yule alikuwa kimbele mbele, Mwenyezi Mungu si Athumani, akafiwa na babake. Mwili kwa Muhimbili pale, ananipigia simu, afande nimefiwa, naomba msaada. Msaada gani nitakaokupa? Ambacho naweza kukupa ni kimoja tu, pole pole sana, endelea na taratibu za mazishi. Ndio nilivyomjibu, sababu alikataa mwenyewe. Sasa sitaki atokee kwa wengine. Nimetoa mwezi mmoja, yule ambaye hajajiunga aingie kwenye mfuko.
Hiyo ni kauli ya Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka aliyoitoa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya saa 5 kamili asubuhi akiwa katika gereza la wilaya Masasi mkoani Mtwara. Ikumbukwe kuwa mapema mwezi wa 7 mwaka huu, mkuu wa jeshi katika kutimiza majukumu yake ya kila siku alifanya ziara kutembelea magereza yaliyoko katika mikoa ya Kusini ikiwemo Lindi, Mtwara na Ruvuma. Ni mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajage Byarushengo wa PHQ Habari.